Kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa nyumbani Voice Kitaa TV, na inazo taarifa njema naweza kusema hivyo kutokea ndani ya kikosi cha Yanga kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao walitajwa kwamba huenda wakakosekana kwa msimu mzima. La taarifa njema ni kwamba wachezaji hao wanatajwa kuweza kurejea na kuweza kupata nafuu. Kwa hiyo taarifa zao ziko wazi kwa hivi sasa. Karibu sana, nitakufahamisha ni kitu gani kipi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ndani ya kikosi cha Yanga pamoja na mambo mengine kibao. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako lakini pia mtu wako yote wa karibu. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu au kuweza kupata taarifa kitu gani ambacho kipo kwa sasa hivi na kitu gani ambacho kinaendelea. Nipo tayari mimi kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kuhusiana na taarifa hizi. Big up sana kwa kila mmoja. Zaruna Mwanajimba, big up sana kwako mwanafamilia Voice Kitaa TV na wengine wengi tu ambao nitawapa big up au nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu. Kuna taarifa kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamepata majeraha na wengine taarifa zao zilitoka, walipelekwa kwa ajili ya kuweza kutibiwa nje ya nchi, kwa maana ya nje ya Tanzania na wakarejea. Ikatolewa taarifa pia kwamba wanaendelea na mazoezi mepesi mepesi. Hizo ni ripoti zote ambazo ziliweza kuweza kutolewa kutokea ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa kiungo Yacouba Songne ametajwa kwamba yupo katika hatua za mwisho kabisa. Hizi ni taarifa njema kwa Yanga. Yupo hatua za mwisho kabisa kwa ajili ya kuweza kuimarika afya yake kabla ya kuweza kuungana na timu na kufanya mazoezi ya pamoja kwa ajili ya mechi za ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho kwa maana ya Azam Sports Federation Cup. Taarifa njema hizo, taarifa nzuri kuhusiana na Yacouba Songne. Yacouba kwa sasa yupo kwenye program maalum chini ya kocha wa viungo ambayo inamrejesha taratibu kwenye hali yake ya kawaida, na huenda wiki ijayo ataungana na wenzake katika viwanja vya mazoezi kwenye kila ambacho wenzake wanaendelea nacho ama zile program ambazo kocha ameendelea na wachezaji wengine. Kwa mujibu wa mtoa taarifa, mkurugenzi wa mashindano ndani ya Yanga Thabiti Kandoro ameweka wazi kuwa alikuwepo kwenye uwanja wa mazoezi juzi na aliona namna ambavyo Yacouba anatia matumaini na anaonyesha amebakiza siku chache ili aweze kurejea uwanjani. Siku chache zimebakia kwa ajili ya kuweza kurejea uwanjani. Mkurugenzi wa mashindano Yanga Thabiti Kandoro anasema hivi, namnukuu hapa: Yacouba huenda wiki ijayo akaanza mazoezi ya uwanjani, kwa maana nilivyomuona anaonekana hana muda mrefu. Kwa sasa yupo chini ya programu ya kocha wa viungo na huenda wiki ijayo akaungana na wenzake. Kwa sasa yupo kwenye program chini ya kocha wa viungo na huenda wiki ijayo akaungana na wenzake. Hiyo ni taarifa kwa mujibu wa mkurugenzi wa masuala ya mashindano ndani ya Yanga Thabiti Kandoro, ambaye amethibitisha kuhusiana na hilo. Na awali taarifa za Yacouba zilikuwa zikieleza kwamba huenda atakuwa nje kwa msimu mzima kutokana na majeruhi ambayo iliweza kuweza kuyapata. Kwa hiyo kama anarejea mapema kabla ya ule muda ambao ulikuwa umetajwa, basi tupongeze pia jitihada za madaktari ambao wameendelea kuweza kumwangalia. Wamekuwa wakipambana kuweza kuhakikisha kwamba anarejea kabla ule muda ambao ulikuwa umetajwa. Lakini pia pongezi ndakiwa ziende kwa makocha wa viungo ambao wamekuwa pia wakipambana na wachezaji kuweza kuhakikisha pia wanarejea mapema na kuweza kuwafanyisha mazoezi mepesi mepesi ambayo yatafanya kutokubweteka. Wakati mwingine ugonjwa una tabia kumfanya mtu akabweteka. Kwa hiyo benchi la ufundi pia limepambana kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji wanaweza kuweza kurejea. Kuna taarifa pia kuhusiana na Abdallah Shebu Ninja, lakini pia kuna taarifa kuhusiana na Yasini Mustafa, au ni baadhi ya wachezaji ambao wametajwa wanasumbuliwa na majeraha na hivi sasa kama imekuwa kitambo kidogo, na wenyewe tutarajie pengine wanaweza kaweza kurejea siku za hivi karibuni katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Na kati ya kitu ambacho anakikwepa Nasreddine Nabi na kukiogopa basi ni watu ambao watakuwa wamepata majeraha, kwa maana anahofia huenda akashindwa kuweza kutimiza malengo yake kama wachezaji muhimu katika kikosi cha kwanza wataumia. Maanake ni kwamba hesabu zake zitaanza kufeli taratibu taratibu. Unasemaje, una mtazamo gani kuhusiana na taarifa hizi njema za kumuhusu Yacouba Son? Karibu sana, utaacha maoni yako alafu mimi nitapitia kile ambacho utakuwa umekiandika na kufanyia kazi. Kwa sasa nakukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi na nyingine nyingi kila siku na kila wakati. Ruksa kushare rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako baadaye tena.
Na sofa katika swala zima la mkataba, najua Young Africans walikuwa wana mkataba na GSM katika swala hili la
Na ndio
Merchandise.
jezi na merchandise. Young Africans inanufaika kwa kiasi gani club kama club
Yanga inanufaika.
na mkataba huu? Waliurenew ama vipi? Kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wanachama wa Young Africans pengine wanataka kufahamu.
Ngoja nikwambie, mkataba wa Yanga na GSM ni mkataba wa pande mbili ambao mimi au wewe Yusuf Mkule haki ya kujua, unajua kwamba Yanga ananufaika na biashara hii kwa kiwango kikubwa. Swala la kwamba kwa kiwango kikubwa kiasi gani, nitakuwa na mtihani mkubwa sana katika jambo la mtihani, kwa sababu hiyo sio sidhani kama ni jambo sahihi kusema details on, yani hizo bwana anapata hiki.
On details.
Nimeuliza hili swali Manara kwa nia njema tu na kikubwa, kwa sababu hata Ulaya unaangalia labda Manchester United wameingia mkataba na kampuni fulani labda Adidas na nini, una thamani kiasi gani, ni wa muda gani?
Najua nia yako always ni njema. Ngoja nikwambie analipwa kiasi hiki na exact. Ngoja nikwambie ndugu yangu, nani anaujua mkataba wa labda tuseme wa mchezaji yoyote yule, wa Simba wa Yanga, una thamani gani? Bado hatujafika. Sisi tuko katika semi professional, bado hatujaingia katika professional kamili. Tutafika huko katika transparency ya kiwango hicho. Hakuna hata mchezaji mmoja wa Tanzania ambaye amesajiliwa katika club zetu ambayo mkataba wake kila kitu kwa wazi. Hata kwa anajua Dickson Job wachezaji wake na club, lakini nani anaweza kujua? Tutakwenda taratibu, tutafika huko. Kuna mambo
Kwanza hata huo uwazi tu, ngoja tu niwaambie tu hata mashabiki. Hata hii tunaosema